Nitatoa mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za ujenzi wa ofisi yetu ya kata ya Nkungu. Kwanza niwapongeze sana kwa hatua mliofikia. Kwa mimi leo Mwenyezi Mungu amenijalia kwa uwezo wake ni kwamba nimekuja leo kuja kukabidhi mifuko hii 10 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya kata kama nilivyokuwa nimeahidi, na bahati nzuri leo na pia nitakwenda kukabidhi kwenye umoja wa vijana wa UVCCM ambao pia nao nilikuwa nimewaahidi kuwa nitawapatia hiyo mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi. Kule vijana ni kwa ajili ya ujenzi ya nyumba, lakini hapa ni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya kata. Kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na sisi kama viongozi na mimi nikiwa kama mwanamke nahamasisha sana wanawake wengi wajitokeze katika kugombea nafasi mbalimbali. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao ni uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kwenye udiwani watakaojitokeza, kwa sababu ni fursa ya mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye mwenye haki, yani ni demokrasia. Na kwenye ubunge hali kadhalika. Lakini kwenye urais mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa kuwa tunaye rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi sisi wote tumuunge mkono, kwa sababu tumeona kazi nyingi ambazo amezifanya na tumekuwa tukiendelea kuhamasisha Watanzania na wote wapenzi wa chama na wasiokuwa wapenzi wa chama. Kazi iliyofanywa na rais wetu ni kubwa sana, na sisi tumejiwekea utaratibu. Kwanza viongozi wetu hawa wa juu muda wao wa kukaa ni awamu 2 kama inavyozungumzia katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa sisi sitegemei na wala sitarajii kwamba kama atatokea mwana CCM yote na hicho kitu hakitatokea abadan. Kwa hiyo sisi tuendelee kumuunga mkono rais wetu, yale malengo yake au ile adhima yake aliyokuwa ameipanga tangu anaingia madarakani mwaka 2015 basi aweze kukamilisha. Tumeona miradi mingi sana ya kimkakati, miradi mingi sana ya kimaendeleo, tumeona mambo mengi sana ukiangalia kwenye afya, ukiangalia kwenye elimu, ukiangalia kwenye maji, ukiangalia kwenye miundombinu, ukiangalia kwenye umeme na mengine mengi ambayo sikuyasema, labda kwenye mambo ya usafiri, sijui kuna standard gauge, kuna mambo ya hizi kununua bombardier. Yani umeona kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo ameyafanya. Lakini kwa wanawake wenzangu, naomba nitoe heshima. Sisi wanawake ni viongozi, na ni viongozi katika ngazi ya, tunaanzia katika ngazi ya familia. Na inapotokea mwanamke mwenzio amejitokeza, basi sisi wanawake ndio tuwe wa kwanza kufanya nini? Kumuunga mkono. Isije katokea tena anatokea mwanamke, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kumpinga. Hapana. Tunasema kwamba tunataka tufikie 50 kwa 50. 50 kwa 50 haitafikiwa iwapo tutakuwa tu kwenye viti maalum, lakini hizi nafasi zingine lazima tuingie kwenye kata tupambane, kwenye majimbo tupambane. Ile tunasema kwamba 50 kwa 50 tunataka ifikiwe, basi kwa wanawake watakao kuwa viti maalum na hawa ambao watakaoingia kwenye majimbo, watakaoingia kwenye kata, ile tunayosema kwamba 50 kwa 50 ambayo tunataka 20-30 ifikiwe inaweza ikafikiwa. Lakini kubwa ni kwamba inapotokea mwanamke mwenzetu anagombea nafasi, sisi ndio tuwe wa kwanza kumuunga mwanamke mwenzetu. Lakini sio mwanamke tu, lazima tuchague mwanamke ambaye ana uwezo, ambaye tunajua kabisa atakwenda kuizungumza ajenda yetu kule na hatimaye ajenda yetu hiyo iweze kuchukuliwa hatua. Na hatukatai tukisema wanaume, hapana. Mwanamume ambaye amejitokeza ana uwezo, na yeye pia ni lazima tufanye nini? Tumuunge mkono. Mara ya mwisho nilikuwa nimetoa ahadi ya kutoa mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya UVCCM mkoa. Kwa hiyo leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejaliwa, nimeweza kutoa mifuko hiyo. Kwa hiyo leo nimekuja kuikabidhi rasmi ili kusudi muweze kuendelea na ujenzi wenu. Lakini sambamba na hilo, nataka nitoe rai. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali ambapo tutaanza na madiwani, baadaye wabunge na hatimaye rais. Tutategemea sana vijana, nyinyi ndio nguzo ya taifa letu, na vijana tunawategemea kwamba nyinyi ni viongozi wa leo na kesho, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya viongozi, baadhi yetu umri nao umeshaanza kwenda. Kwa hiyo tunatamani tuwarithishe yale ambayo sisi tulikuwa tumeanzisha. Kwa hiyo tunaomba kwamba na vijana wengi zaidi muhamasishe waweze kujitokeza katika uchaguzi, lakini wale vijana ambao wana uwezo, vijana wale ambao ni makada wazuri waaminifu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sio mwisho wa siku mnampa uongozi tena baadaye anahadaika na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaase vijana ambao nyinyi ndio taifa letu la sasa hivi na la kesho, Kwamba muendelee kuhamasishana vijana, na tumeona kabisa vijana ambao wameteuliwa katika nafasi mbalimbali, wamechaguliwa katika nafasi mbalimbali, wameonyesha uwezo na weledi mkubwa. Kwa hiyo nyinyi muendelee kuhamasisha vijana wengi zaidi waweze kujitokeza ili hatimaye sasa nchi yetu iweze kupata viongozi ambao ni bora zaidi na wenye nguvu, waweze kuipeleka ile njozi ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ifikie yale malengo, hatimaye nchi yetu iweze kuwa na maendeleo endelevu.
Naitwa ndugu Joel Makwaia, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Dodoma. Leo hii tumekuja kupokea ahadi ya mheshimiwa mbunge wetu aliyotuahidi katika kufanikisha ujenzi wa nyumba yetu ya UVCCM mkoa. Tunamshukuru sana mheshimiwa na ametekeleza kwelikweli ile kauli ambayo inasema kiongozi akiahidi lazima atekeleze. Kwa mheshimiwa mbunge wetu ameahidi na ametekeleza. Sisi tunafurahi sana sisi kama UVCCM kwa sababu mheshimiwa mbunge huyu ni mbunge wa viti maalum, maana yake alikuwa ana uwezo wa kwenda kusaidia UWT sababu wale ndiye anawajibika nao zaidi, lakini ameona vijana wamemuomba, amekuja kuwasupport. Tunakushukuru sana mama yetu, mheshimiwa mbunge wetu, na Mwenyezi Mungu akubariki sana, na tunakuhakikishia kwamba kwenye uchaguzi huu vijana tutapambana kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola na tutapata kura nyingi za rais, mbunge na madiwani wetu. Tuko vizuri mkoa wa Dodoma, lakini pia tukupitia tukio hili tunaomba kutoa wito kwa viongozi wengine waliotuahidi kwamba watatusaidia kufanikisha ujenzi wa nyumba hii, basi na watekeleze ahadi yao kama alivyofanya Mama Tofiki. Tunamshukuru sana.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.